Stori nyingine kubwa kutoka Bongo, Ushubwadani na muhusu Timbulo pamoja na Jux. Ndio story ambazo ziko mtaani ni kwamba kolabo ya Nashukuru ambayo Timbulo amempa shavu Jux, jamaa alilipia yani. So hizi ni story ambazo zilipenya kwetu, kabidi tumuulize, lakini amekanusha pia kupitia E-News na kusema kwamba ni jambo ambalo hayuko tayari kulizungumzia. Kama ni makubaliano basi ni baina ya msanii na msanii, japo kuna utaratibu kama huo ambao unafanywa na wasanii duniani kote, tunafahamu kuhusiana na hiyo issue, lakini yeye hataki kukubali kama alimlipa Jux ili kufanya hiyo kolabo. Umeona? So tuna issue na Timbulo ananyosha kupitia Das Mchongo.
You're my one and only. I don't wanna let you go, baby. Nikikudhi sorry, and I wanna let you know, baby.
Hiyo ni private sasa, hiyo kama ni business basi it's business me and him, lakini siwezi sema hapa. Yeah.
Tunafahamu wasanii huwa wanasapotiana kwenye kazi zao za muziki. Msanii akitokea msanii mwingine akitaka alipwe ili ashiriki kwenye kazi, wewe unaionaje hiyo au unaichukuliaje, unaitafsiri vipi?
Makubaliano ya watu wawili, so pia I don't think kama mimi inanihusu. Sana sana mimi ningeongea kama yangekuwa ni yangu basi ningeongea vile naichukulia, lakini naamini kila watu namna wanakutana na jinsi ambavyo kila mmoja ana utaratibu wake, then mnapomatch mnaweza mkafanya kazi kwa jinsi ambavyo mtakubaliana. Yeah, kwa hiyo ni makubaliano tu.
Lakini wewe unaona sawa msanii mkubwa kwa msanii mkubwa kulipishana kwenye kolabo?
Yeah, ni biashara. Ni biashara, sio ajabu. Yeah.
Tumezoea kuona kwa wasanii wachanga wanalipishwa kutoka kwa wasanii wakubwa, kumbe hii ni biashara hata kwa wakubwa pia mnaifanya.
Ndio maana nimekwambia kama watu watakubaliana watafanya, let them do. Mimi sipo huko.
Haupo huko kwa maana gani?
Sipo kwenye hizo story.
Ukiwa unamaanisha nini?
Imeisha.
Jux amechukua kiasi gani cha pesa kutoka kwako?
Haikuhusu.
Mimi ni mmoja kati ya mashabiki zako ambao napenda sana kazi yako na ningeona kazi zako zinafanyika bila kuwa na changamoto aina yoyote. Hii inaitafsiri kama changamoto kwako.
Umetumwa.
Tutegemee utaendelea kufanya collab na wasanii wakubwa na kuwalipa. Wewe una uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi peke yako na bila kutoa pesa yoyote.
Haikuhusu, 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 haikuhusu.
Samahani kama nitakuwa nakuuzi, lakini inaonekana haujapendezwa sana na haya maswali ambayo nakuuliza.
Ni umbea, ni umbea.
Kujua.
Umeshauliza collab, umelipa shilingi ngapi? Nimekwambia mimi bwana, hayo ni private ya mimi na msanii. Wewe umeng'ang'ania, umeng'ang'ania. Mimi nikajua hiyo tushapita, tushamaliza, tuna mengine ya kuongea. Mpaka umkere mtu ndo unajisikia amani. Hapo saizi moyo wako kwatu.
Kwa maana kwamba wewe umekereka hapa.
Siwezi kukereka na wewe na kujua wewe ni mpuuzi tu kama wapuuzi wengine.
Unasema?
Mpuuzi.
Kwa kuuliza masuala ya kazi.
Oya, yameisha bobu. Au ni mpaka nitoe kimaiki chako hapo ndo utakuwa umeridhika.
Nategemea kumuona Timbulo akifanya kazi za kimataifa zaidi.
Hata hii ya kimataifa.
Asema nashukuru sana sana, ulinifunza mimi kupenda, siri kubwa kupendwa, nijipende mimi kwanza. Nashukuru sana sana,